Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika taarifa ya habari za Kiislamu ambazo zinazoletwa kwenu na Al Huda TV ndani ya wiki hii. Kiongozi wa shirika la Idena atoa tamko kuhusikana na kesi ambayo inaendelea mahakamani dhidi ya Idena. Morgue ya Kiislamu inayopatikana katika nchi ya Burundi, Al Huda TV imepata bahati ya kuweza kupata mahojiano na mmoja katika watu ambao wanaoisimamia morgue ya Kiislamu ndani ya nchi ya Burundi. Wazee wenye busara watoa tofauti kati ya Muislamu pamoja na Mswahili. Akuishia hapo, mzee mwenye umri kama huyo ameweza kutoa ufafanuzi na kuweza kuwaomba Waislamu katika ili maendeleo ya Kiislamu yaje katika nchi yetu ya Burundi. Basi usikilize ujumbe aliotoa katika baraza la Komibu. Habari kamili. Kiongozi wa shirika la Idena ambalo linalotoa sanda bure na kuhakikisha kwamba maiti inapoweza kutoka maafa, basi shirika la Idena linahakikisha pia linakupatia sanda na kuweza kuhakikisha kwamba mpaka kufika malaloni, bimaana makaburi ya Mbanda yanayosimamiwa na shirika la Idena. Lakini Al Huda TV tuliweza kupata malalamiko ya baadhi ya watu kwamba katika kuweza kuzungumzia kwamba shirika la Idena kwamba bado zinakuja sitofahamu za maneno na kuweza kusema gari wanazo gari nyingi, lakini tuliweza kumpata Sheikh Songoro moja kwa moja, aliweza kwanza kuzungumza baadhi ya maswali yetu ambayo mwandishi wa habari aliweza kumuuliza ni magari mangapi ambayo yapo katika shirika la Idena. Majibu yamekuja kama hivi ifuatavyo.
Idena ina gari sita, gari kubwa mbili na kababu dogo kakamio kamoja, na hii Toyota moja na ile Vox moja na ile nyingine kule tutaiona baadaye inshallah. Tunazo gari sita.
Na hii hapa ambayo tuko nayo, hakuna hata gari yoyote ambayo ndani yake labda kuna pesa ambazo Waislamu wanaweza wakachangia ili wakazimalizia, au zote kabisa ziko mikononi mwenu?
Naam, asante sana kwa swala hilo. Ndio sababu kubwa ya kukuleta hapa na kukuonesha habari hii. Hii gari tumeinunua milioni 50. Mpaka hivi sasa tunadaiwa milioni 23. Mimi nasema ni milioni 24 na zile ariere. Kwa hiyo Waislamu tunawashukuru sana kwa kutusaidia kwa namna ya isanse na namna ya kuwalipa madereva, na alhamdulillah rabbil alamin tunakwenda vizuri, lakini hili deni kwetu ni kitu kizito sana. Tunaomba ushirikiano wa nguvu ili tuweze kumaliza hizi milioni 24 ambazo tunazodaiwa, kwa sababu tumelinunua hili gari katika shirika la ASO kwa ndugu yetu Sheikh Omari Nshimirimana, Mwenyezi Mungu amjalie na amlinde. Tumenunua milioni 50 na tunadaiwa milioni 24. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wasituone tu tunakwenda kuwazikia na mambo mengine. Tuna matatizo ya ndani ambayo yanatuhusu sisi wote Waislamu, sio matatizo ya ndani kwa watu fulani, ni matatizo ya Waislamu wote. Ndio maana tunasema tunaweka haya mambo bayana ili Waislamu wafanye nini, wapate kuona gari lao kama hili, maana ni ambulance ambayo imeeneza vigezo vyote. Maanake hata mtu akifia milimani, tunasema mtu amefia Kahama mathalan, tunaweza kwenda kumleta. Mkayefu ni mzuri, yani ile baridi ya kuweza kumlinda maiti inakuwa ni nzuri, au mgonjwa. Kwa hiyo tukipata hii gari kabisa ikiwa mikononi mwetu, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, mambo yetu na shirika letu litakwenda vizuri bila matatizo.
Mwisho haikuishia hapo. Baada ya kuweza kuyaona magari hayo, lakini pia aliweza kujibu tuhuma zinazoendelea katika midomo ya watu kwamba shirika la Idena katika ufanyaji kazi kwamba pesa zinazopatikana zinaliwa, lakini Sheikh Songoro amezungumza katika kuweza kutoa machache haya yafuatayo.
Kwa hiyo hao wenye kusema kama wenye kusema, tunawaachia na habari yao, ni kwamba maneno hayatokosa kwenye kazi ya Mungu kama hii, maneno hayatokosa, na sisi tusiwe wenye kuwa na hasira Nyinyi Mtume amekufa hana meno matatu. Wanafiki walikuwepo na walimsumbua, yakuluna bi alsinatihim ma laisa fi qulubihim, yale wanayoyasema kupitia ndimi zao katika vifua vyao hayamo. Kwa hiyo hao wenyewe, kuna mtu anaisifu Idena baada ya kuiona tukio kamili kwenda kumzikia, na hao watu tunawazuia. Watu wanapenda sana mambo ya, yani, kuna watu wanapenda ushindi wa kusema. Sasa hawa watu tulishawazoea, tunawaachia Mwenyezi Mungu, lakini sisi malengo yetu ni watu, ile huduma ya Waislamu kuzikiwa, wazikiwe bila matatizo. Sisi kwetu ndio faraja, kwa sababu kama mimi nilikuwa mmoja miongoni mwa maimamu kuanzia prese kugomboa maiti, kutangaza tangaza tangaza, sanda sanda sanda, gari gari gari, kaburi kaburi kaburi. Hapana, haya mambo tuliona kwamba yamepitwa na wakati.
Lakini mwishoni, baada ya kuliona gari hilo ambalo maarufu tunapenda kuliita ambulance, ambalo kama linatokea mgonjwa akiwa nyumbani kwako, hali ya afya inakuja kuwa mbaya, ambulance hiyo inatumika kwa minajili ya kuweza kukutoa wewe ndugu yangu Muislamu ambaye hali yako itakuwa ni nzito. Je, ambulance hiyo ni mali halali ya shirika la Idena? Sheikh Songoro hapo ulipo anatoa majibu ya ambulance hiyo.
Tuna uwanja wetu special na tuna gari zetu special. Kama patakuwa maiti imezuiliwa kwa mganga kwa mathalani milioni 1, milioni 2, wakarimu watasaidia, watatoa, lakini ule usumbufu wa gari na sanda na nini kwa kweli umesha tuondokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hii ni hitimisho ya kuweza kumalizana na Sheikh Songoro. Al Huda TV alikuweza kuishia kwake, imejielekeza mpaka kuweza kutazama utendaji kazi unaofanyika katika shirika la Idena. Moja kwa moja tumejielekeza katika chumba ambacho hicho unachokiona ambacho ni cha kuweza kumuosha maiti, lakini maarufu tunapenda kukiita kama ni morgue ya Kiislamu. Mzungumzaji anayesimamia katika morgue ya Kiislamu alikuwa na machache kama haya yafuatayo.
Hii morgue kwa kweli mawazo yalianza kabla bado hatujaanza kutengeneza msikiti huu. Kwa hiyo hii morgue iliambatana pamoja na huu msikiti, na ndo mama ya Idena. Idena, ukisikia Idena, mama wa Idena ni hii morgue. Baada ya kupata wazo la hii morgue kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu wale ambao wamekosa jinsi ya kuweza kuhifadhiwa, ndio tulikuwa tunawaleta hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Sheikh Songoro kwa sababu yeye alileta ile fikra ya kuwa tunazika, na kwa kweli alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia kheri mpaka hivi tunaendelea kuwa tunazika. Tulikuwa tunazika wakati ule alikuwa anapiga makelele, jamani, kuna mtu amefishwa huko, jamani, hivi. Lakini leo alhamdulillah kimepatikana chombo cha Waislamu ambayo ni shirika Idena. Kwa hiyo leo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na je, shekhe ambaye unaisimamia zoezi hilo la kuweza kuosha, ni changamoto gani ambazo wanazokutana nazo? Basi zisikilize changamoto wanazokutana nazo, lakini moja kwa moja ndani yake kuna maombi ambayo aliweza kuyasema kama haya yafuatayo.
Kwanza, kitu cha kwanza, mwanadamu lazima aelewe kwamba yule ambaye amekufa alikuwa mwanadamu na bado ni mwana wa Adamu, isipokuwa tu anabadilika jina, anaitwa maiti. Lakini hapo nyuma tulikuwa tunashirikiana, tunakula pamoja, tunakaa pamoja, tunalala pamoja. Aje umuogope mwanadamu mwenzako. Kama mimi najua kawaida kifo kitu ni kitu kimeumbwa, kifo kimeumbwa. Kwa mimi wakileta maiti hapa, waambie kuna milioni utaweza kulala nayo? Mimi sina haja kulala na kuomba milioni. Mimi naweza nikalala na maiti mpaka asubuhi, sababu najua tu kilichotoka pale ni ule uhai, kile kimebakia tu ni kiwiliwili, hakuna hofu.
Na kwa ufanyakazi wa Sheikh Songoro ambao nyewe mmefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, ni mfumo anavyotumika katika kuweza kuiendeza Idena, unahisi kwamba atafikia katika malengo makubwa ambayo anayokusudia kuyafanya?
Ndiyo. Inshallah. Kwanza mimi nampenda kwa sababu kwanza ni jasiri, anapoamua kuliingia jambo kindani, basi huwa hakati tamaa, atahakikisha mpaka lile swala Amelitekeleza na limefaulu. Kwa mfano, wakati tunaanza harakati za kutafuta jinsi ya kuweza kusaidia, alianzisha umoja wa maimamu. Wale watu wa umoja wa maimamu wamoja wakamtupa, lakini alhamdulillah yeye hakukata tamaa, aliendelea. Lakini mimi nilimwambia bwana, mimi huko siji, mimi nabakia hapa, kitengo changu ni hapa hapa kwenye kukosha maiti, inshallah pengine Mwenyezi Mungu ndio amenipangia hapa. Wewe endelea na harakati, lakini tutakuwa tunakutania hapa hapa. Kwa hiyo mimi na Sheikh Songoro tuko sambamba. Akizidiwa bwana njoo nakuja, akienda wewe bwana njoo nakuja. Lakini ninachompenda ni jasiri katika jambo lolote lile ambalo analoamua kuwa liwe na litakuwa. Mashallah, baada ya hapa aliomba magari, tumepata magari, tukawa tunazikia kwa Wasenegali. Baadaye akaleta fikra tununue uwanja. Hii yote ni kuonesha ni ujasiri, hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo na mengine atakayokuja kama yeye ameamua kuyafanya, inshallah Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya.
Amina. Na unaomba nini katika morgue yetu ili tuweze kuipamba na kuwa morgue ya kisasa ili tufikie malengo?
Kwa kweli kama tunapata wafadhili, kuna vitu muhimu. Kwa mfano lile jokofu la maji ya moto, na hii feni ni kawaida, lakini vizuri humu ndani tutakiwa tupate hata yeye condition kwa ajili ya hali ya hewa ya humu. Mishasikia. Ila wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukipata wafadhili wa kutuboreshea humu ndani tutasikia raha zaidi.
Mtaa wa Buyenzi ni mmoja katika mitaa ambayo ya Kiislamu iliyokusanya misikiti mingi, lakini pia iliyokusanya maendeleo mengi ya Kiislamu. Kama unavyoona Al Huda TV, tulipata nafasi ya kuweza kuingia katika mtaa wa Buyenzi na kuweza kukutana na mmoja kati ya wazee ambao anazungumza kutokana na tuhuma ambalo linalosemekana kama Waislamu ni Waswahili. Kwa nini Muislamu aitwe ni Mswahili? Je, mzee, unakubaliana kwamba kuna tofauti ya Mswahili pamoja na Muislamu? Ni zipi tofauti ya Muislamu na Mswahili?
Ama kwa suala ambalo uliloniuliza kuhusiana tofauti kati ya Muislamu na Mswahili, Muislamu ni yule ambaye anayefuata dini ya Kiislamu ambayo ni yeyote yule kutoka popote duniani anayefuata dini ya Kiislamu, basi huyo ni Muislamu. Wa ima Mswahili ni kitengo au ni kipote cha watu wale wenye kutumia lugha na utamaduni wa Kiswahili, na wameitwa Waswahili kutokana na Ibn Batuta alipokwenda maeneo ya mwambao wa Afrika Mashariki, ndio aliwakuta ile kabila za kule zikiongozwa na kabila kubwa lililokuwa zama hizo linaitwa Wangozi, ambayo ndio yenye lugha hii ya Kiswahili. Sasa makabila mengine yote yalikuwa pale, Wavumba, wa Mijikenda, wa Giriama, Watumbatu, wote wakawa wanaitwa ni Waswahili. Na lugha kuu ambayo ilikuwa inatumika katika mwambao ule ilikuwa ni lugha hii ya Kingozi ambayo ndio Kiswahili cha leo tunachokitumia hapa.
Na ikiwa kwamba inaonekana kwamba Waislamu wanaoita ni wa Mswahili, we ni tusi au ni sio tusi?
Mswahili si tusi, kwa sababu Waswahili wapo na Waswahili ndio ambao wameleta kama maendeleo yote yanapatikana katika nchi ya Burundi yametokana na Waswahili. Kama uhuru umeuona umepatikana hapa ni Waswahili. Hakuna Mrundi hata mmoja aliyeshiriki katika kudai uhuru hapa, bali hawa hao Waswahili. Lakini ndio Waswahili wanakwambia kwa methali nasema kwamba mjinga akierevuka mwerevu huwa mashakani.
Akuishia hapo, mzee mwenye umri kama huyo ameweza kutoa ufafanuzi na kuweza kuwaomba Waislamu katika ili maendeleo ya Kiislamu yaje katika nchi yetu ya Burundi. Basi usikilize ujumbe aliotoa katika baraza la Komibu.
Kwa kweli ujumbe wangu kwa jumuiya yetu ya Waislamu Komibu, wajue kwamba hii ni taasisi kubwa
Ambaye majukumu ya COMIBU yalikuwa ni kusimamia masuala yote ya Kiislamu katika nchi ya Burundi. Na ilianza chama cha kwanza kilichoanza hapa ilikuwa ni Jumuiya Islamia ambayo ndio COMIBU, ambayo imeundwa mwaka 1927 baada ya wakoloni kuzuia Waislamu wasipate mfumo, wasipate elimu. Kwa hiyo Waswahili hao wakaona, au Waislamu wakaona kwa nini tunyimwe haki ya kielimu baada ya Mjerumani kuondoka mwaka 1921 Wabelgiji kukabidhiwa hapa. Kitu cha kwanza zile shule zote ambazo zilikuwa za kiserikali wakazinasibisha kwa makanisa. Kwa hiyo Muislamu asipate fursa ya kusoma. Ukitaka kusoma lazima ubatizwe. Hapo ikawa mgongano baina ya wazee wetu wa Kiislamu pamoja na serikali ya kikoloni ya Kibelgiji. Ndipo walivyokwenda hivyo katika mapambano mpaka 1927 ndipo ikaundwa Jumuiya Islamia, ikaundwa na wazee kwa malengo ya kurejesha mfumo wa kielimu, na wakapambana na serikali ya kikoloni kuomba kwamba na wao waruhusiwe wajenge shule zao. Pamoja na migongano mingi ya muda mrefu, wakakubali kishingo upande kwamba Waislamu wanaweza kujenga shule zao lakini zisivuki darasa 4. Kwa hiyo wazee wakaanza kujenga shule Muyinga darasa 4, Ngozi darasa 4, Ruyigi darasa 4, Gitega darasa 4, Makamba darasa 4, Nyanza-Lac darasa 4, Rumonge darasa 4, mpaka hapa makao makuu. Hii jumuiya ya hapa Jumuiya Islamia ya Buyenzi imekuja kujengwa 1947 ndio ilikuwa ya mwisho, kwa sababu waliona kwanza waanze mikoani alafu hii imalizie ndio hiyo ya mwisho. Walijenga kwa pesa zao, wakaagiza waalimu kutoka Kongo wa kizungu na waalimu kutoka Tanzania na baadhi waliokuwa wameshapata elimu humo humo kusomesha dini.
Ujumbe wako sasa kwa viongozi, unaweza kuwashauri nini katika utendaji kazi ili tufikie katika maendeleo?
Mimi ujumbe wangu ni kwamba Waswahili wana methali wanasema kwamba unapotaka kuunda kipya tazamia cha zamani. Hiki ndio kitakachokupa dira kujua ni pahala gani walipokosea na sisi tuanzie wapi. Lakini kwa kutokana na hali ya kileo, vijana wetu wamekuwa wanajifanya kwamba ni wajuzi wana ilmu, wakasahau kwamba ilmu ni tofauti na hekima, kwa sababu hekima imesifiwa sana ndani ya Qur'an. Ilmu ndio msingi, lakini kwanza ni akili, inakuja hekima na ilmu. Maana ilmu ndio inakuja kupiga msasa ile akili. Sasa wao wangekuwa na hekima, wangetizama wazee wetu pamoja tulikuwa tukiwaita ni wajinga, walikwenda vipi? Vipi waliweza kushikamana wakawa kitu kimoja? Na kwa nini leo kunakuwa kuna farka? Watu kukashifiana mpaka kuitana makafiri na kadhalika. Na hii ni mbinu zinazotumika kwa wale wasiokuwa Waislamu, ule kutumia ule udhaifu wetu kuzidi kutupiga vita, kusambaratika. Lakini mimi nasaha zangu, wajirudi, walinganie ule umoja wa Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua hizi tofauti za kimtizamo zitakuwepo, lakini aliamrisha wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Pamoja na hizi ikhtilafu ndogo ndogo zisizoharibu akida, tushikamane. Mradi huyu anasema kalimati la ilaha illa Allah Muhammad, basi kwanza tushikamane sisi wenyewe, baadaye ndio tukae tuanze kutengeza bwana wewe kwa nini unakwenda hebu na dalili amri kadha, kwa sababu Uislamu unakwenda na dalili, hauendi kwa maneno maneno tu, rai za zisizokuwa na mfumo. Sasa mimi nasaha zangu, wao kama viongozi wajaribu kurejesha ule mfumo wa umoja miongoni mwa Waislamu.
Ni mwishoni mwa taarifa yetu ya habari inayoletwa kwako na Al Huda TV, nami mtangazaji wako ni Hamza Mahane.
Hakikisha kwamba umesubscribe chaneli yetu na hakikisha kwamba umezisambaza video clip zenye maendeleo katika kuweza kutangaza Uislamu katika nchi ya Burundi. Shukrani za dhati pia ziende kwake Mungu kuweza kutuhakikishia kuwa kwa habari hii imeweza kukufikia, lakini nyuma ya kameramani wetu aliweza kuhakikisha kwamba sauti zangu zimeweza kufika hapo. Tukutane wiki ijayo, ni Al Huda TV.